Plenary, so that if there is any issue that is still outstanding, maybe we can pick it up. But let me ask my brother Musalia Mudavadi, the MCAs wamesema kuna maneno ya job group na kuna maneno ya mileage, si ndio? Maneno mawili hayo. And because Prime Cabinet Secretary represents most of the things, the connection between the political class and the legislature, most of those things are concerning those two. And also, he will give us additional information, especially to the aspirants who are coming, so that we know how to deal with them. MM, Bwana Earthquake.
UDA hoye! UDA! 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 Asante sana. Mimi kazi yangu leo ni nyepesi. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais na wenzangu wanachama wa UDA. Kwanza nataka niwashukuru kwa sababu mmejitokeza kwa wingi ili kuonyesha umaarufu wa chama ambacho kinaongoza serikali ya taifa la Kenya. Heko kwenu. Jambo la pili, nataka niwapongeze kwa sababu kupitia kwenu serikali imepata nafasi ya kutekeleza miradi na mikakati ambayo ilikuwa kwa manifesto yetu, na sasa tunataka mwezi ujao, 4th of February, 60, watu 64 wamefanya registration, wanalenga kuwa governor kwa hizi kaunti zetu 47 kupitia kwa tikiti ya UD. 98 Wale wana nia ya kuwa senator kupitia kwa UDA wamefika 98, 98, na idadi inazidi kuongezeka. Women rep, wale wameandikisha ni 138. Wamama wamewaka 138.
Wale wanataka kuwa women rep katika taifa letu. Members of the National Assembly, yani members of parliament, wamejiandikisha 640. 640. Kwa hivyo kama wewe ulikuwa unafikiri unaenda bila kupingwa, mambo imebadilika. 640 members of parliament or UDA members who have shown an interest to contest on the UDA ticket for parliamentary seats. 640 MPs. That means a minimum of about 2 people or 3 per constituency are already on record. Sasa MCAs. Remember, we have a total of 1,450 wards. 1,450 wards. We don't know what IEBC will produce if they go forward with other matters. But out of that, for 1,450 wards, the number of MCAs coming forward on an UDA ticket is 2,263. Eh? Nirudie? Yes. Ah, sorry. 2,863. All right? 2,863 are targeting to be MCAs in all our counties. And the number is still rising. Okay? Haya. Now, if I pick a cue from where the president left, akitoka hapa, akisema you must push in the wards, I think you can see from this data that you cannot afford to lie low like an envelope when the polling stations, polling center elections are taking place. Because these numbers mean competition. And these people are going to mobilize to have their campaign teams elected at those polling centers. So you have no option but to go back to the polling center and now mobilize thoroughly and get more people to register in UDA. That is what will give you an advantage. If you don't do it, your opponent is doing it, and your opponent will have the advantage. So in total, the number of aspirants as of today who are going to be in State House on the 4th of February is 3,803. 3,803. I'm sure, and the portal is open. The portal is open. I repeat, the portal is still open. So most likely by the time we come here next week, perhaps this number will be twice or even 3 times the numbers that I have read today. So finally, Your Excellency, wacha niwasihi ndugu zangu kwamba in all this one area, kwa sababu we were more local and most mambo ya hapa, nataka tu niwajulishe kwamba on the international arena, the president has done a sterling job kwa kuweka taifa la Kenya katika pahali pazuri ulimwenguni ama duniani kwa mambo ya international relations. The president has done a sterling job. Mumeona mambo mengi, Mataifa zingine visa inakuwa ngumu, mnaona mambo yanakuwa magumu hapa na pale. The president has been a source and an inspiration, and we are now regarded as an anchor state, yani taifa ambalo ni lazima ni kama nguzo kwa mambo mengi ya kimataifa. Kwa hivyo lengo langu na ombi langu ni kwamba tuwe na umaarufu kama UDA hapa mashinani, ili nguvu ambazo tunahitaji kutoka kwa rais kwa mambo ya kimataifa zisipunguke, because we still need him and the international community needs him kwa mambo ya peace and security in the region hapa kwa East Africa. Peace and security is necessary. Kwa mambo ya kimataifa, African Union, yeye ndio champion wa African Union kwa mambo ya reform. Ana reform taifa la Kenya, lakini pia ana jukumu la kureform African Union. Tunamhitaji kule, Afrika inamhitaji. Yeye hivi karibuni anaitisha mkutano wa France Africa Summit, mkutano wa kwanza wa taifa la France na taifa la na bara la Afrika in a non-French speaking country in May this year. Mheshimiwa Rais na mwenzake Macron wana conference kubwa hapa ya Africa France Summit na pia na business community. Hiyo ni jambo la muhimu sana, na kuna projects nyingi watazungumzia na mambo kuhusu bara la Afrika. Jambo lingine, yeye ndio chairman wa East African Community. Hivi karibuni atakuwa na summit tena, apeane sasa ushukani kwa mwenzake kutoka East African Community. Yeye pia ndio sasa mwenyekiti wa COMESA summit hiyo. Alafu tena ana summit amepanga ambayo inaleta SADC, inaleta East African Community na inaleta COMESA pamoja. Yote itakuwa hapa. So ladies and gentlemen, a strong and solid foundation for the president allows him to do a lot for Kenya and also allows him to do a lot for the nation and for the international community. So let us give him all the support, all the encouragement by being solid hapa kwa base. Asanteni sana, Mheshimiwa Rais.
Thank you. Thank you. Thank you, Mheshimiwa Musalia.
Acha nirudishe shukrani.
Thank you very much, my friend. So tumekubaliana.